Atujuze kuhusu mpango wa hospitali ya rufaa na mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga kuhusu maandalizi ya kutoa huduma za upasuaji wa akili kwa manufaa ya wakazi katika eneo la Nyanza. Kwako Laban Shikokoti.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga jijini Kisumu. Hapa nina madaktari tu ambao wanapanga hafla ambayo ni muhimu sana kwa wakazi katika eneo hili. Tutasema kwamba ni kambi ya matibabu kwa ajili ya wakazi katika eneo hili. Labda tuanze tu kwa jina lako, hebu njoo muelezee mtazamaji tu, anza kwa jina lako na kushikia.
Mimi naitwa Edwin Oduor, mimi ni daktari wa dawa ya upasuaji, commonly known as anesthesia. Ndio.
Je, hebu tueleze tu kidogo kambi hii ambayo mnapanga kuianza inaanza lini na ni kwa muda upi?
Itaanza Jumatatu tarehe 27 na itaendelea mpaka tarehe 5 mwezi wa pili.
Labda tueleze tu, unaona kwamba inasaidia vipi wakazi hasa wa eneo hili la eneo la Nyanza?
Kambi hii ilianza, kumbuka vizuri, kuanzia mwaka wa 2017, na tumekuwa tukikuwa na kambi kila miezi 3, kumaanisha every 3 months tunakuwa na kambi, alafu baadaye ni timu tofauti tofauti. Kuna timu ya kutoka Amerika, kuna timu inatoka Ujerumani, na wanakuja na wataalamu wa upasuaji wa kichwa na uti wa mgongo. Shida hizi ni tunaweza sema ni specialized surgeries ambazo zinahitajika, sio madaktari wa general doctors tuseme, tukitumia term hiyo. Na kawaida wananchi ama wakaaji wa Kisumu wamekuwa wakienda kutafuta hizi specialized services either out of the country ama Nairobi, na sasa hiyo ni gharama kubwa kwao. Sasa tukiwa na wataalamu wanakuja Kisumu, ni kumaanisha watakuwa na ile advantage ya kufanyia upasuaji hapa Kisumu, na ile gharama yao itapunguka. Mbali na hayo, wale watu ambao wamesajiliwa na SHA watatibiwa tukitumia hiyo kadi ya SHA bila au kuongeza pesa ingine yote. Ndio.
Je, iwapo kuna Mkenya bado hajajisajili katika huduma za SHA, ataweza vipi kunufaika na hii huduma ambayo italetwa na kambi katika eneo hili?
Bado tutamhudumia, lakini itabidi alipe kutoka kwa mfuko yake. Lakini bado ni akijisajili na SHA ataweza kuhudumiwa bila malipo yoyote. Kwa sasa kujisajili na SHA inachukua masaa chache tu, so bado anaweza kuhudumiwa badala ya kulipa kutoka kwa mfuko yake. Yeah.
Labda mumeweza kutangamana na hawa wakazi katika eneo hili la Kisumu na mkawaeleza kuhusu kambi hii ya matibabu. Labda wanasema vipi kuhusu hili jambo zima, walichukulia vipi?
Kwingineko mtazamaji, maafisa